Shalom, shalom watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimuni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninayo furaha kubwa tena kukaribisha rafiki yangu na mpendo wangu katika mtiririko wa maombi haya ya mfungo ya siku 21, ikiwa ni maombi yetu kabisa ya mwisho wa mwaka. Na ninayokaribisha kwenye maombi haya ni mimi rafiki yako na mtumishi wa Mungu Mwalimu Ezekiel Malando. Ni kukaribishe sana wewe mpendo wangu msikilizaji na mfuatiliaji wa maombi kupitia magrupu yetu ya WhatsApp, lakini pia kupitia group channel yetu ya Mwalimu Ezekiel Malando TV YouTube channel. Ni kushukuru sana kwa jinsi ambavyo uko pamoja na sisi katika nyakati zote, na Mungu ametupa neema ya kuwa na maombi haya ya siku 21 yenye kichwa kinachoitwa Mfungueni Aende Zake. Mungu ametupa nafasi ya kuwa na maombi haya, lakini pia Mungu ametuhimiza kuomba kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha 4 ambao wako kwenye vyumba vya mitihani kuanzia leo. Leo ikiwa ni siku yetu ya kwanza, tutakuwa na maombi hayo. Pia tutawakumbuka watoto wetu hao ambao wapo kwenye vyumba vya mitihani, na ni imani yetu ya kwamba Kristo Yesu ataenda kuwahudumia sawasawa na mapenzi yake. Basi tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa ni mwema na mwaminifu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya wakati unasahihi ambayo tena umetujalia watoto wako na kutukirimia kwa neema yako. Umetupenda Baba upeo, umetupenda Kristo, umetukubali jinsi tulivyo, e Bwana. Asante Yesu Kristo kwa jinsi ambavyo umetujalia tena neema ya kuiona siku ya leo na kututuma Baba wa majeshi ili tuweze kufanyia wewe ibada za mioyo yetu, lakini pia kuwa na siku hizi 21 kwa ajili ya maombi. Tunajiweka wakfu e Bwana katika siku hizi na majuma haya matatu tunapokaribia mbele zako. Tunaombea miili yetu itie nguvu, nafsi zetu itie nguvu, lakini kipekee naombea ratiba za kila mmoja katika ratiba za kazi na biashara na kila eneo ambalo anashughulika nalo Bwana kwa namna moja ama nyingine. Bwana Yesu, tunasihi neema na Roho wako Mtakatifu ajifunue kwetu ili kutufungua na kutuponya madhaifu na kila hali ya uharibifu kwenye maisha yetu. Wakati we Bwana wa mwisho wa mwaka, Kristo Yesu, tukauone wokovu wako, tukavuke na kumaliza mwaka tukiwa tuko huru, na tukauanze mwaka mpya tukiwa na ushuhuda. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameingia gharama ya kufuatilia na kushiriki maombi haya kwa namna moja ama nyingine kutoka mahali popote alipo duniani. Bwana Yesu, ninampatanisha na mbingu za mbingu zako. Acha mfalme akauone wokovu wako katika nchi walio hai, na jina lako Kristo Yesu likatukuzwe katika ulimwengu huu. Katika jina la Yesu Kristo, ninakataa kila mabaya, roho za hofu, magonjwa ya tumbo, vidonda vya tumbo, roho zozote za udhaifu ambazo zinaweza kumdhoofisha mtu wa Mungu akashindwa kufunga na kuomba, hali ya hewa, mtandao na kila aina ya mazingira ambayo kuzimu wanaweza kutengeneza ili kutuharibia mtiririko mzuri wa maombi. Roho Mtakatifu, tunaalika neema na nguvu zako ziwe pamoja nasi e Bwana. Ukuu wako e Bwana ukadhihirike kwetu. Naombea ratiba zangu mimi mtumishi wako, unitie nguvu Mungu wa rehema katika ratiba ngumu nilizo nazo e Bwana. Wewe ukanifanikishe katika njia zote. Utukufu ni wako Bwana, na heshima na adhama na uwezo na mamlaka, katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Na watu wa Mungu tuseme amen. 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 Bwana Yesu asifiwe, rafiki yangu na mpendwa wangu. Mungu ametupa wiki tatu za maombi, siku 21, leo ikiwa ni siku ya kwanza. Ajenda yetu inasema mfungueni aende zake, au mfungueni mkamwache aende zake. Ni kutoka kile kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 11 mstari wa 44. Injili ya Yohana sura ya 11 mstari wa 44. Anasema, akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mkononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, naye Yesu akawaambia, naye Yesu akawaambia, mfungueni, mfungueni, mkamwache aende zake. Mfungueni, mkamwache aende zake. Sema na hayo pamoja nami. Sema mfungueni, mkamwache aende zake. Rudia tena. Rudia tena. Sema nifunguliwe, niachwe niende zangu. Haleluya. Na shabaha zetu, tuna shabaha saba katika mafungo haya au maombi haya. Tuna shabaha 4, tuna malengo manne katika mfungo wetu. Lengo letu la kwanza au shabaha yetu ni Kumshukuru Mungu kwa neema ya kuishi na kuwa jinsi tulivyo. Lakini shabaha ya kwanza ni hiyo, kumshukuru Mungu kwa neema yake ya kutufanya tuishi, lakini pia kwa kutufanya kuwa jinsi tulivyo. Tunamshukuru Mungu kwa ametulinda kwa mwaka mzima hadi sasa tuko hapa. Tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametutetea na ametuokoa na mabaya yote katika mwaka. Ulikuwa ni mwaka ambao sio mwepesi sana. Tumekutana na changamoto mbalimbali za kimaisha, tumekutana na vita za namna zote. Wengine wamepata misiba, wamefiwa na ndugu zao wa karibu na wapendwa wao, wengine wamepata shida makazini, lakini kwa msaada wa Bwana bado tunaendelea kuishi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametulinda na kututetea katika majira yote ya mwaka huu hata sasa. Yeye ni Ebeneza. Haleluya. Kwa hiyo ni ajenda yetu ya kwanza, ambayo hii ajenda tutaomba kila siku, tutakuwa tuna kipindi cha shukrani tukimshukuru Mungu. Lakini ajenda yetu ya pili ni kumaliza mwaka kwa ushindi, ni kuhakikisha tunamaliza mwaka kwa ushindi ukiwa huru kabisa, mbali na kila kifungo. Hiyo ni ajenda, hiyo ni shabaha yetu ya pili, ni kuona wewe mtu wa Mungu unamaliza mwaka huu kwa ushindi ukiwa huru kabisa, mbali na kila aina ya vifungo. Kwa maana yake tutashughulika na kila aina ya kifungo ambacho kimekufunga na kuhakikisha mwaka huu unaomaliza ukiwa huru kabisa. Kifungo cha rohoni, kifungo cha mwilini, kifungo cha kiroho, kifungo cha kimwili, kifungo cha kiuchumi, kifungo cha magonjwa, kifungo cha namna yote ile, tutakwenda kushughulikia kwa damu ya Yesu, na uhakika nilionao ni kwamba nguvu za Mungu zitakufungua na mwaka huu utavuka ukiwa huru kabisa. Umekuwa ni mwaka wa mateso, umeugua kwa miezi mingi ya kutosha, yatosha sasa. Ni wakati wako kufunguliwa na ukamalize mwaka huu kwa ushindi ukiwa mbali na kila aina ya kifungo. Shabaha ya tatu ni kuanza mwaka mpya 2023 ukiwa na ushuhuda, wewe na watu wa nyumbani mwako. Kuhakikisha tunaanza mwaka mpya mwaka 2024 ukiwa na ushuhuda. Ukiwa na ushuhuda. Inawezekana haujapata ushuhuda tangu Januari mpaka Novemba hii sasa. Sasa tunakwenda Desemba. Ni hakika ya kwamba tutavuka mwaka huu na utaanza mwaka ujao kwa ushuhuda. Na si wewe tu, ni wewe na watu wa nyumbani mwako. Ni wewe na watu wa nyumbani mwako. Utamaliza mwaka huu kwa ushuhuda. Ushuhuda wa kiafya, ushuhuda wa kiuchumi, ushuhuda wa kiutumishi wa huduma, ushuhuda wa nguvu za Mungu, ushuhuda wa hali ya kiroho kwenye familia yako, ushuhuda wa watoto wako kufaulu katika mitihani yao. Mwaka ujao utaingia ukiwa na ushuhuda. Mwaka 2024 utaingia Januari tarehe 1 mwezi wa kwanza, utakuwa na ushuhuda, utakuwa na usiku, utakuwa ni usiku wa kushuhudia matendo makuu ya Bwana kupitia maombi haya katika jina la Yesu. Sema amen. Na shabaha yangu ya nne, shabaha yetu ya nne ni kuomba nguvu ya kuendelea mbele kwenye kila eneo la maisha yetu. Kuomba nguvu ya kuendelea mbele kwenye kila eneo la maisha yetu. Kuna mahali ambako umefika umekwama, labda kuna mahali ambako umefika umestaki hivi, kuna mkwamo umetokea labda, au nguvu za kuendelea mbele zimeisha. Ulikuwa unafanya biashara lakini sasa hivi umestaki mahali fulani, uchumi wako, biashara yako haiongezeki, mtaji wako hauongezeki tena, umekwama mahali fulani. Maombi haya ya siku 21 ni kuhakikisha unapata nguvu ya kuendelea mbele, kukutoa mahali ambako umekwama, kukuongoza, kukusaidia, kukusukuma kuendelea mbele, uendelee mbele na kufanikiwa kwenye kila eneo la maisha yako. Labda upo kwenye ndoa na umefika wakati sasa umechoka, unatamani kutoka kwenye hiyo ndoa kwa sababu umekosa nguvu ya kuendelea mbele kwa sababu ya aina fulani ya changamoto ambazo umekutana nazo kwenye hiyo ndoa au kwenye hiyo familia au kwenye hiyo biashara au kwenye hiyo ofisi. Umefika mahali umekwama, umeshindwa kuendelea mbele. Shabaha yetu ya nne kwenye maombi haya ya siku 21 ni kuhakikisha mwana wa Mungu unapata nguvu ya kuendelea mbele katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hayo ni mambo manne ambayo tutakuwa tukiyatazama sana kwa msisitizo usio wa kawaida kwenye maombi yetu. Sasa nirudi kwenye msingi wetu, mfungueni aende zake, mfungueni mkamwache aende zake. Na leo nitaanza kuzungumzia nini? Nitaanza kuzungumzia habari ya vifungo. Vifungo, vifungo, vifungo. Mwana wa Mungu huyo ni ndugu yetu. Hii Biblia, hii mstari ambao nimesoma hapa ni sura, ni kitabu, ni mstari mmoja kati ya sura ile ya 11 ya Injili ya Yohana Mtakatifu. Ni habari ambayo Yesu Kristo anamfufua rafiki yake kipenzi sana anaitwa Lazaro. Na huyu ni mwenyeji wa mji wa Bethania. Huyu Lazaro mwenyeji wa Bethania alikuwa rafiki wa Yesu wa karibu kabisa. Na tunasikia wanafahamu kwamba Lazaro aliugua, na alipougua ule ugonjwa Kabla hajafa walituma watu kwenda kumwita Yesu aje amponye Lazaro. Lakini Yesu alikawia kwenda na mpaka mauti ukamkuta rafiki yetu na ndugu yetu Lazaro. Lakini Yesu alivyokwenda akaenda kumfufua Lazaro. Haleluya. Yesu alivyokwenda akaenda kumfufua Lazaro. Yesu hakwenda kumponya Lazaro akiwa anaumwa, lakini Yesu akaenda kumfufua Lazaro. Hii ni kanuni ya Yesu, hii ni kanuni ya Mungu. Mungu asipotokea wakati jambo lako linaumwa, wakati jambo lako linagonjwa, basi uwe na uhakika hata likifa atakuja kulifufua. Haleluya. Hata acha life kabisa lipotee. Ukiona umemwita wakati unapita wakati mgumu wa uchumi wako, wakati mgumu kwenye biashara yako, au wakati mgumu kwenye ndoa yako, au wakati mgumu na humuoni akitokea, basi ujue ana kusudi, anasubiri kwanza hilo liishe ili alete jipya lililo bora kuliko lile la kwanza. Haleluya. Alikufa Lazaro aliye mgonjwa na alifufuliwa Lazaro aliye mzima asiyekuwa na ugonjwa wowote. Ni maombi yangu kwa Bwana katika maombi haya, kila kilichokufa kwenye maisha yako Yesu Kristo akiweke hai, akifufue, akihuishe katika jina la Yesu. Lakini ninachotazama hapa kwa mujibu wa somo hili ni namna ambavyo Lazaro alifufuka akiwa amefungwa sanda. Namna ambavyo Lazaro alifufuka akiwa amefungwa sanda. Akatoka, Biblia inasema akatoka yule aliyekufa, amefungwa sanda, amefungwa sanda miguuni. Amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Jambo la ajabu sana hili unaweza kuliona kwenye somo hili ni kwamba Lazaro aliyefufuka alifufuka akiwa amefungwa, lakini sasa Biblia inasema akatoka. Ametoka. Sasa inawezekanaje? Inawezekanaje mtu akatoka nje akiwa amefungwa? Inasema akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda. Najiulize tena, sanda akafungwa miguuni. Kama sanda ilikuwa imefungwa miguuni, huyu Lazaro alitokaje nje? Alitokaje kama amefungwa? Lakini kwa nini tunaambiwa ya kwamba alitoka kaburini lakini bado akafungwa? Kuna vitu vya kutazama kupitia mambo haya mawili yanayozungumza hapa. Jambo la kwanza ambalo ni kwamba Lazaro alifufuliwa na Yesu na akatoka kaburini, lakini akatoka akiwa amefungwa. Maana yake kutoka kaburini ilikuwa ni kitu kimoja, lakini kitu cha pili kile ambacho kilitakiwa kufuata ni kumfungua zile sanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Zilikuwa ni kumfungua zile sanda. Kazi ya kumtoa Lazaro kaburini ilikuwa ni kazi ya Yesu. Haleluya. Lakini kazi ya kumfungua sanda ilikuwa ni kazi ya wanafunzi wa Yesu. Ilikuwa ni kazi ya wanafunzi wa Yesu. Yesu akawaambia kina Petro, mfungueni sanda mkamwache aende zake. Na mimi najua kabisa kazi ya wewe kuokoka ilikuwa sio kazi yetu, ilikuwa sio kazi ya wahubiri, ilikuwa sio kazi ya ndugu zako. Kazi ya wewe kuokoka ni kazi ya Yesu mwenyewe. Ndio maana alikubali kuacha utukufu mbinguni akazaliwa duniani ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima milele. Uliokolewa si kwa nguvu au kwa bidii za mwanadamu, uliokolewa kwa sababu ya Yesu Kristo, yeye aliyekubali kufa kwa ajili yako. Ni sauti ya Yesu ndiye ambaye alikuita, njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitapumzisha. Sisi watumishi wa Mungu tunayo kazi moja ya kukufungua wewe na kukuacha uende zako. Ninaongea na mtu ambaye kaburini hayumo, kwenye kaburi ameshatoka, ameshamjua Kristo Yesu, lakini amefungwa. Amefungwa. Mwana wa Mungu, nataka uelewe kitu kimoja. Mtu anaweza kuwa ameokoka lakini bado ana vifungo. Mtu anaweza akawa ameokoka lakini bado ana vifungo. Anaweza kuwa amejaa na nguvu kabisa, ananena kwa lugha, lakini bado akawa na vifungo. Na ndipo unaweza kukuta kuna mtu ambaye ameokoka lakini kuna hali fulani ambayo inamkuta kwenye maisha yake ambayo inadhihirisha kabisa kwamba huyu mtu kwa namna moja ama nyingine amefungwa. Kazi yangu na kazi yetu wiki hii ni kwa hizi siku 21 ni kuhakikisha kwamba wewe mwana wa Mungu unafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini vinaitwa vifungo vya kiroho? Vifungo vya kiroho vinaitwa vifungo vya kiroho kwa sababu huwa havionekani kwa macho ya nyama. Vifungo vya kiroho vinaweza kumfunga mtu na visionekane kwa macho ya nyama. Kuna watu ambao wamefungwa lakini vifungo havionekani, lakini wamefungwa. Matokeo yanayotokea kwenye maisha yao ndiyo yanayotambulisha kwamba hawa watu wamefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nielewe vizuri, vifungo vya kiroho vinaweza kumfunga mtu katika maeneo tofauti tofauti. Vifungo vya kiroho vinaweza kumfunga mtu katika maeneo tofauti tofauti. Mtu anaweza akafungwa nafsi, akafungwa akili, akafungwa mwili au akafungwa rohoni.
Hivi ndivyo vinaitwa vifungo vya kiroho, kwa sababu vinaweza kufunga na visionekane, lakini matokeo na dalili ambazo tunaweza kuziona kwa mtu zinaweza kutuambia kwamba huyu mtu ana kifungo cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na zipo dalili chache ambazo naweza nikakwambia hapa ambazo zinaweza kuonyesha kwamba mtu huyu ana kifungo cha kiroho. Na dalili mojawapo ambazo zinaweza kuonyesha kwamba mtu amefungwa kiroho ni mtu kushindwa kujihudumia au kutumia hilo eneo kujihudumia kwa namna inavyopaswa. Kwa mfano, akili ya mtu ikifungwa, mtu huwa anapoteza uwezo wa kutumia akili yake sawasawa. Anapoteza uwezo wa kutumia akili yake sawasawa. Hiyo ni akili iliyofungwa. Anashindwa kutumia akili yake sawasawa, na hasa katika mambo ambayo yanaweza kumsaidia na kumfanya yeye kuendelea mbele. Anashindwa kutumia akili yake sawasawa. Lakini mtu akifungwa nafsi, unajua nafsi na akili ni vitu vinafanya kazi kwa pamoja. Nafsi ni uwanja wa maamuzi. Mtu akifungwa nafsi anapoteza uwezo wa kuamua mambo, ama akiamua anaamua hovyo. Nafsi yake imefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna magonjwa, kuna aina fulani ya magonjwa ambayo yanaweza kuonyesha kwamba huyu mtu amefungwa. Kuna aina fulani ya magonjwa, mtu kimuona magonjwa yamemkalia kwa muda mrefu, unajua kwamba kwa huyu mtu amefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna magonjwa ambayo mtu anaweza kuonyesha kwamba amefungwa. Kuna magonjwa ambayo yanaweza kumuonyesha kwamba huyu mtu amefungwa. Angalia kitu ambacho Yesu Injili ya Luka mtakatifu inasema hapa, ule mstari wa sura ya 13 mstari wa 10. Injili ya Luka 13 mstari wa 10. Inasema, na siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindama, hawezi kujinyoosha kabisa. Alikuwa amefanyaje? Amepindama. Huyu mtu ni mgonjwa, amepindama. Na Yesu alipomuona alimuita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Hebu sema, mama, umefunguliwa. Huyu mtu amepindama, lakini Yesu anasema mama, umefunguliwa. Amefunguliwa nini wakati amepindama? Mbona angesema umenyoshwa? Kwa hiyo huyu mama kilichomfanya apindame, mgongo wake upinde, kwa wale ambao mnajua, huyu mama alikuwa na kibiongo kwenye mgongo wake, alikuwa na kitu kama kabeba mzigo kwenye bega lake, kwenye mgongo wake, amepindama. Lakini kumbe ule ugonjwa wa kupindama ulisababishwa na kifungo. Kwa Yesu alipoenda akamfungua huyu mwanamke, na alipomfungua kile kifungo, huyu mama akawa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamfungua, akasema, mstari wa 13, akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Angalia kitu kilichotokea. Basi wakuu wa sinagogi walikasirika sana kwa sababu amempoza mtu siku ya Sabato. Akajibu akamwambia mkutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, njoni mponywe katika siku hizo, wala si siku ya Sabato. Lakini Bwana akajibu akasema, kitu tunataka usikie kitu hiki cha msingi sana. Lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu je, hamfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi aende naye kumnywesha? Mtu hamfungui. Yesu anazungumza habari ya kufunguliwa. Kumbuka huyu mtu kwa macho ya nyama hajafungwa, anaumwa. Lakini Yesu ndani yake amefungua kifungo ili huyu mtu aweze kupona. Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikumpasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Unaona ule mstari wa 16 unavyofafanua. Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu ambaye shetani amemfunga kwa muda wa miaka 18. Unaona, kwa kuna watu ambao wanaumwa kwa muda mrefu miaka 18, lakini ule ugonjwa ni kifungo. Haleluya. Naposema ufunguliwe uache uende zako, namaanisha kwamba uponywe ugonjwa ulionao na mwaka huu uvuke uumalize ukiwa huru kwa jina la Yesu. Ufunguliwe uachwe uende zako. Kuna watu ambao wana vifungo ambao vifungo vimeleta magonjwa. Ni kifungo cha kipepo, ni kifungo cha kiroho. Mwili umefungwa. Ni kazi moja tu ambayo tuko nayo kwenye maombi haya, ni kukufungua wewe na kukuacha uende zako. Na hii ni shabaha yetu kwa maombi haya siku 21. Ufunguliwe mwana wa Mungu na uachwe uende zako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ufunguliwe na uachwe uende zako. Kifungo kilichofunga mwili wako. Na leo hii siku ya kwanza kabisa ya maombi haya, tutaanza moja kwa moja kabisa. Pamoja na kwamba tutamshukuru Mungu kwa kuwa hivi tulivyo, lakini tutaanza kushughulikia kifungo kilichofunga mwili na kusababisha magonjwa ndani ya mwili wa mtu mmoja, na kusababisha udhaifu ndani ya mwili mmoja, na kusababisha kupindama kwa maisha yako katika jina la Yesu. Nini kimepindama kwenye maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Nini kimepindama kwako? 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 Ninachotaka kukuambia ni kwamba Yesu anaweza kukunyoosha. Yesu anaweza kukunyoosha kabisa katika jina la Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Nasema nini kimepindama kwenye maisha yako? Yesu anaweza kukinyoosha kabisa. Yesu anaweza kukinyoosha kabisa. Haleluya. Haleluya, haleluya. Nataka tuende kuomba mwana wa Mungu sasa hapa, tuende kuomba hapa, tuende kuomba hapa kabisa. Kuna watu ambao wamefungwa vifungo ambavyo vimeleta magonjwa kwenye miili yao, na unasikia kabisa kuna mahali unaumwa, kuna mahali unaumwa, kuna mahali unaumwa, kuna mahali unaumwa, kuna mahali pamepindama kwenye mwili wako. Neno la Mungu linaniambia mchana wa leo, usiku wa leo, ya kwamba tukufungue tukuache uende zako. Neno la Mungu linaniambia usiku wa leo ya kwamba nikufungue tukuache uende zako. Kile kifungo ambacho kimefunga na kimesababisha ugonjwa kwenye mwili wako. Umeona ya kwamba kumbe kifungo kinaweza kusababisha ugonjwa. Mtu akapindama. Huyu mwanamke alikuwa amepindama kwa sababu ya kifungo, na Yesu akamfungua na huyu mtu akaenda zake. Haleluya. Acha leo pia nawe ukafunguliwe. Wewe pia ukafunguliwe. Nimesema vifungo vinaweza kufunga maeneo mbalimbali. Huyu mwanamke alikuwa amefungwa mwilini, na kifungo cha mwilini kaleta ugonjwa, kasababisha matokeo kwenye mwili, lakini kifungo cha kiroho ambacho kinazaa ugonjwa. Unaona, amepindama kwa sababu ya kifungo. Hebu acha Bwana akusaidie usiku wa leo, ikiwa ni siku yetu ya kwanza kabisa ya maombi haya. Wewe unaumwa, au mtoto wako anaumwa, au ndugu yako anaumwa, utatamka tu jina lake, utatamka jina lake. Kama uko naye hapo, weka mkono mahali anapoumwa, na mimi nakwenda kuomba hapa neema ya kufunguliwa, neema ya kuponywa magonjwa yote yasababishwa na vifungo inakwenda kuachiliwa hapa, na nguvu za Mungu zitakwenda kupita ili kumponya kabisa. Waganga wanajua hicho kitu, wache wanajua hicho kitu, wanaweza kumfunga mtu alafu akapanda ugonjwa ndani yake miaka 18. Watu wanamuona wanafikiri labda ni hali yake, labda tu aliugua. Wangeenda kumpima hospitalini, wanaambiwa kabisa huyu mtu anaumwa, pingili za mgongo zimepishana. Kumbe huyu mtu ana kifungo cha kiroho kimemfunga, na ndio maana amepindama. Kuna watu ambao wamepimwa kwamba wanaumwa, lakini kumbe si ugonjwa wa kawaida, isipokuwa ni kifungo kimekufunga. Tunakufungua leo na tunakuacha uende zako 2024 ukiwa mzima, ukiwa na nguvu, ukiwa na afya njema katika jina la Yesu. Kuna vifungo vya kansa, kuna kifungo cha kisukari, kuna kifungo cha presha, una kifungo cha malaria isiyopona, typhoid isiyopona, UTI isiyopona katika jina la Yesu. Kuna wanawake ambao wameugua ma UTI yasiyopona. Umeshatumia dawa na dawa, umeshatumia kila aina ya ujuzi wa kidaktari ili kuona unapona, lakini bado hali yako ni ngumu. Ninamwona mwanamke mmoja ambaye kiuno chake kinawaka moto kwa sababu ameambiwa ana UTI ile iliyopitiliza. Oh, rabashanda rabakuri amanda rabasika. Unakwenda kufunguliwa na unaenda zako. Unaenda kufunguliwa na unaenda zako. Vifungo vilivyofunga miguu ili usiweze kutembea. Kuna watu ambao miguu yao ni mizito chini na choma choma kama kuna miiba inawaka moto. Ramanda ramando rosia. Unaenda kufunguliwa na unacho, unaenda zako. Usiku wa leo ni usiku wa kufunguliwa. Siku hii ya kwanza ya maombi yetu ni siku ya kufunguliwa. Umefungwa, umefungwa ili kuleta ugonjwa ndani ya mwili wako. Oh, ramanda ramanda. Iko damu ya Yesu Kristo inakwenda kunena mema. Ikiwa Yesu alimfungua yule mwanamke binti, anamwita binti Ibrahimu. Nacha leo nawe akafunguliwa, ni binti wa Ibrahimu, nawe akafunguliwa katika jina la Yesu. Hebu sema Bwana Yesu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kila kifungo Kilichonifunga kwenye mwili, kilichonifunga mwilini na kusababisha magonjwa mwilini, kwa mamlaka ya jina la Yesu, leo hii kama ilivyoandikwa, mfungueni mkamwache aende zake. E Mungu wa rehema, na mimi leo ninafunguliwa kwa jina la Yesu. Mwanzo wa maombi haya, Baba wa rehema, ninafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kifungo kilichonifunga, kifungo cha kiganga, kifungo cha miungu, kifungo cha mizimu kilichonifunga, kwa mamlaka ya jina la Yesu, haya nifungue haraka, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Hauna mamlaka ya kuwa juu yangu. Achia mwili wangu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Haya, weka mkono mahali ambako unaumwa. Mantarabakoria mandarabasaka oria mandarabakoria bazonda rabakoria. Huo vimbe, hicho kifungo ninakipasua saa hii. Hicho kifungo, kamba zilizofungwa kwenye migomba zimefungwa, akasema tunamfunga hatapona ugonjwa huu. Wamefunga, uwe ni uchawi wa mafundo au uchawi wa kisomo uliofungwa kwenye madhabahu za giza, ninapasua hiyo vifungo, napasua vifungo, napasua vifungo kwa jina la Yesu. Hicho kifungo nakipasua, pasuka kwa jina la Yesu Kristo. Huo ugonjwa unaachilia kwa damu ya mwana kondoo. Huo vimbe uyeyuke sasa, hiyo hali iyeyuke sasa. Kila aina ya udhaifu uondoke kwenye mwili wake, uondoke kwenye mwili wake sasa hivi, uondoke kwenye mwili wake sasa hivi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo. Kila kifungo kilichofunga na kuleta ugonjwa, kilichofunga na kuleta udhaifu kwenye huo mwili wake, ninapeleka damu, napeleka damu, napeleka damu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya mwana kondoo, hiyo damu ya Kalvari, hiyo damu ya Yesu Kristo ikamfungue huyo mama, ikamfungue huyo baba. Kila ugonjwa aliofungiwa, kila ugonjwa aliofungiwa huyo binti, huo ugonjwa aliofungiwa, hicho kifungo ambacho kimezalisha ugonjwa, hicho kifungo cha mwilini, pasuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Pasuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Nasema mfungueni, tunamfungua. Bwana atuambia, Yesu ameniambia ya kwamba nimfungue na achwe aende zake, afunguliwe, aingie 2024 akiwa mzima. Kantagadia doza da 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 ramanda ramando robosia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kila udhaifu uliofichika, ore amanda ramanda, inapeleka hiyo damu ya Yesu, inapeleka hiyo damu ya Yesu kama moto, inapeleka hiyo damu ya Yesu kama moto, napeleka hiyo damu ya Yesu kama moto, napeleka hiyo damu ya Yesu kama moto, kwa jina la Yesu Kristo. Kila kifungo kilichofunga na kuzalisha ugonjwa na kuzalisha udhaifu na kupindama, na kupindama kazini, na kupindama uchumi uliopindama kwa sababu ya hicho kifungo, ninapasua kwa damu ya mwana kondoo. Pasuka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila kifungo kilichomfunga na kusababisha apindame, kusababisha ashindwe kutembea, ashindwe kuongea, ashindwe kuongea, roho za pressure, roho za kisukari, hicho kifungo cha kansa, pasuka kwa jina la Yesu Kristo. Ninakipasua hicho kifungo cha kansa, hicho kifungo cha kisukari, hicho kifungo cha pressure, pasuka. Kantagadia ramanda ramanda ramaya zodagadia daya mantagadia dozagadia daya leleke ndiribu sadagadaya, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Hapana uganga wala uchawi juu ya Yakobo, katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo ninatangaza kufunguliwa kwake, natangaza kufunguliwa kwake, natangaza kuachwa huru kwake, natangaza kuachwa huru kwake. Anaachwa huru sahi, anaachwa huru sahi, anaachwa huru sahi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Kila aina ya uharibifu, kila aina ya uharibifu ninapeleka moto na hiyo damu ya Yesu. Kifungo cha magonjwa, kifungo cha magonjwa, toka kwa jina la Yesu Kristo. Ewe UTI, pepo UTI ulijificha hapo, ninakulipua kwa moto, ninakulipua kwa moto wa Roho Mtakatifu. Toka haraka, achia, toka kwenye viuno vyake. Ewe joka uliyefunga, toka, achia kwa damu ya mwana kondoo, toka, achia mwili wake kwa jina la Yesu. Kila magonjwa ya kurithi yaliyofunga kifungo cha mwilini, toka Achia kwa damu ya mwana kondoo. Kantaraba koriamando robosika, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Haya, anaachiliwa, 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 anaachiliwa. Wanamwachia, kifungo kinachomoka, mapepo yanaondoka, nguvu za giza zinamwachilia kwa mamlaka na kwa nguvu ya damu ya Yesu. Anaachiliwa, nasema anaachiliwa leo, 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 anaachiliwa leo, leo anaachiliwa leo, leo anaachiliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Kifungo kipasuke, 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 kifungo kipasuke kwa damu ya Yesu Kristo. Pasuka. Shandagadagadaya ramantagadigadaya ramazugudagadaya rapokozagadagata ramanda ramanda rikantaria ndurabakuria. Pasuka kwa jina la Yesu. Hicho kifungo kilichofunga nafsi kinaondolewa sahi, kinaondolewa sahi, kinaondolewa sasa, kinaondolewa leo, kinaondolewa leo, kinaondolewa leo. Nguvu za giza hazina mamlaka kwenye huo mwili Bwana wewe, hazina mamlaka juu ya mwili wake, hakina mamlaka juu ya mwili wake. Haya, achia huo mwili, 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 achia huo mwili. Wewe uliyekaa kifuani hapo, ninaona mtu amebanwa kifua kama anaugua korona tena sahi. Toka kwa damu, roho ya asthma, roho ya asthma, roho ya asthma, toka kifuani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hai. Huyo nyoka aliyekaa kwenye mgongo anataka watambae wote kama yanavyotambaa. Huyo joka aliyekaa kwenye pingili za mgongo, aliyekaa kwenye pingili za mgongo, ili kupofusha huo mgongo, ili kuharibu huo mgongo, ili kupotesha huo mgongo, asiweze kutembea, atembee kwa kutemea tumbo. Toka pepo kwa jina la Yesu, toka joka kwenye mgongo wake, achia huo mgongo, ndio achia huo mgongo. Hizo pingili zinaunga huo mgongo unanyoka, bia dashat kwa jina la Yesu Kristo hai. Yatagataya power kwa jina la Yesu Kristo hai. Nasema hivi, hizo pingili za mgongo zinaunga, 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 zinaunga sasa hivi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Hizo pingili zinaunga, ndio zinaunga, zinaunga, zinaunga kwa jina la Yesu. Kila kifungo kinaondoka kwenye mwili wake, kinaondoka, kinaondoka. Hora manda ramando robosaka. Baba wa rehema, Mungu wa mianga, ninakushukuru Baba kwa uponyaji huu ambao umeendelea kuachilia kwenye mwili wako e Bwana. Asante kwa sababu Kristo Yesu kila udhaifu unaondolewa. Baba wa mianga, pokea utukufu na heshima. Wewe uliyetulinda e Bwana tangu Januari hata sasa tuko mwezi Novemba, tuko mwishoni kabisa wa mwaka. Baba, tutavuka mwaka huu kwa ushindi. Tutavuka mwaka huu kwa ushindi. Tutavuka mwaka huu kwa ushindi. Tunakuamini Bwana ya kwamba tutavuka mwaka huu kwa ushindi. Tutavuka mwaka huu kwa ushindi, kwa kuwa Kristo Yesu amekusudia kutufungua na kutuacha tuende zetu tukiwa wazima na wenye nguvu na afya njema. Koramanda rabasika, hata ingia hata mmoja mwaka ujao akiwa mgonjwa. Kwa hawa Mungu uliotupa Baba, watafunguliwa. Baba, watafunguliwa kwa kuwa neema yako Kristo iko pamoja na sisi, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Baba, pokea sifa na heshima, pokea nguvu na adhama kwa uponyaji huu ambao umetokea kwa mwanao. Ninaona kuna mtu amepona hapo, kuna uvimbe zimeyayuka, kuna miguu ilikuwa inauma imeponywa kabisa, magoti yametiwa nguvu. Jaribu kufanya namna ambayo ulikuwa uweze kufanya. Ninaona nguvu za Mungu zinapita kuponya watu, sio hali ya kawaida nayoisikia ndani yangu. Ramando robosagadia rama koria mando robosika zaga rama mama mama. Mungu ni wajabu sana. Ninazisikia shuhuda nyingi sana siku ya leo. Ni siku ya kwanza, lakini nasikia shuhuda nyingi, watu wakishuhudia ya kwamba tayari kuna kifungo cha magonjwa kimewaachilia, kifungo cha magonjwa kimewaachilia, kifungo cha magonjwa kimewaachilia, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Amen, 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 amen. Pigie Bwana Yesu makofi, haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi, haleluya. Pigie Yesu makofi, haleluya. Mungu wa rehema, sante kwa sababu wewe ni mwaminifu na wa haki. Najua hautatuacha. Utaendelea kutulinda, kututetea e Bwana. Usiwaache watoto wetu kidato cha nne ambao tumeendelea kuombea Bwana katika maombi yetu wakati wote. Baba, wakumbuke na kuwatendee mema katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Amen, amen. Haleluya. Basi mpendwa wangu, ni kushukuru sana kwa ajili ya kipindi cha leo, Na ikiwa ni siku yetu ya kwanza, ukihitaji kutoa ushuhuda au ushauri au maombi au kutuma sadaka yako, tuma kwa namba hii 07 69 30 50 16, 07 69 30 50 16. Mungu akubariki sana na nikutakie wakati mwema na mfungo mwema. Ni imani yangu ya kwamba siku itakuwa ya baraka kwako na Mungu akubariki sana. Karibu tena kwenye maombi ya kesho. Uwe na wakati mwema. Amen.